Obedience to God and its benefits. The reason as to why I'm saying to God, it is because tunataka to focus on the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Obedience should be everywhere, at your workplace, everywhere you need to obey. And we are going to see here. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wakubwa wetu pale kazini, tuko na wakubwa hapa kanisani, tuko na wale wametusimamia in everywhere. And that's why this morning the Holy Spirit is going to help us so that we can be able to see or to learn about obedience to God and its benefits. Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, we thank you because of this morning and this moment, my Father. This is another time, my God, that you've made us to see. We appreciate you and we thank you, Father, because you've been with us this morning up to this moment. Even now, King of Glory, I request you, my Father, that you be with us, O God. And I request you in the name of your Son Jesus, that you use me as a vessel, King of Glory, that I may not speak my own words, but I request the Holy Spirit to use me and speak through me in the name of Jesus. I invite you, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In Jesus' mighty name, do we pray and believe. Amen. Tupige makofi. Hallelujah. So obedience to God and His. Once you obey God, hautaachwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. He will not forsake you, but at the end you must receive some benefits. And the benefits we are talking about, it is the benefits kutoka hichi kitabu cha Mungu. That is the benefits we are talking about. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, first of all, I want us to know what is obedience. What is obedience? What is obedience? Before I say what is obedience, I want us to read the book of Jeremiah chapter 7. Jeremiah chapter 7 verse 23. Kwa Kiswahili Yeremia mlango wa 7 mstari wake ni 23. Yeremia mlango wa 7 mstari wake ni 23. Yeremia 7 mstari wake ni wa 23. Huwa narudia at least mara tatu ndio mtu afikie. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema hivi: lakini niliwapa amri hii nikisema, nitiini mimi, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Enendeni katika njia zote ninazowaamuru, ili mupate kufanikiwa. Ili mupate kufanikiwa. Let me repeat in English. But this thing command I them, saying, obey my voice, and I will be your God, and you shall be my people, and walk in you in all the ways that I have commanded you, that it may be well with you. So you see again, when you obey God, it will be well with you. Mambo yatakuwa mazuri mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yani the Bible says that this is one of the greatest nini benefits sisi Wakristo tuko nayo. That once you obey God, mambo yatakuwa mazuri. Kiswahili inamaliza inasema ili mupate kufanikiwa. Na neno kufanikiwa limetumika mara mingi katika Biblia. Hata Yesu, hata Mungu alimwambia Yoshua wakati alikuwa ametake over kutoka Musa, akamwambia ili neno lisitoke katika moyo wako ama kinywa chako, na huko mbele mambo yote yatakuwa sawa, utafanikiwa katika njia ya kuwatoa wana wa Misri mahali Musa alikufia mpaka nchi ya Kanani. Bwana Yesu asifiwe. So we can see that obedience, it is a compliance with an order. Obedience, it is a compliance with an order. If you are writing, comma, a request, comma, a law. Yes. A law Or submission to another's authority. Wacha niachie hapo nianze tena. Obedience, this is a definition. What is obedience? I know all of us, we know obedience, but this is what I wrote. It is the compliance with an order. When you comply at our workplace, we have compliance officers, and they know what they are doing. Bwana Yesu asifiwe. It is a compliance with an order. An order can be given by the government. An order can be given by a parent. An order can be given by someone who is in authority. So that's why I wrote, it is a compliance with an order, comma, a request. So it can be given a request. Bwana Yesu asifiwe. Again, a law or submission, a law or submission to another's authority. Bwana Yesu asifiwe. Submission to another's authority. Submission to another authority, but you add another's, there is an apostrophe, then S, another's authority. For example, God, parents, government, etc. Bwana Yesu asifiwe. That is a definition of obedience. You cannot obey something that you don't know. We know our God, that is, we obey him. Even if we've never seen physically, we never seen him physically, lakini tunamtii. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is the practice of obeying. This means that it is something that we do regularly. Lazima tuwe tunafanya kila wakati mpaka utoke dunia hii. You have to obey God. Bwana Yesu asifiwe. You have to obey the word of God. As the word of God says from Genesis to Revelation, we have to obey. It means hearing the word of God and acting on it. It means hearing the word of God and acting on it. Sasa we are doing the divination under the word of God. What does it mean for a Christian? Because that number one, a compliance is a normal divination for any person. But for us ambao we are born again, inamaanisha it means hearing the word of God and acting on it. You know the Bible says, faith comes by what? By hearing. And not hearing hearsay or whatever. Hearing what? The word of God. Bwana Yesu asifiwe. So once ambao tumetii neno la Mungu, then the obedience starts from here. And that's why ukisoma wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, Mungu alikuwa anawaambia, if you obey my commandments, if you obey my commands. Amerudia mara mingi because God knows us. Yeye anatujua kwamba kitu kidogo tumesahau, tumeenda. Na Mungu akamwambia, if you obey my commandments that I have given you kupitia kwa Musa, basi mahali ambapo mtaenda mtafanya nini? Mtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So once we read the word, then let us act. Bwana Yesu asifiwe. Acting on it inamaanisha tulifanyie kazi. Biblia inasema usiibe, basi na usiibe. If you don't do that, hiyo kuiba, that means you're obeying the commandment of God. Yes, the commandments of God. That is disobedience. Not disobedience, but obedience. If you want to know God and walk closely with Him, you must obey Him. This is another important point. If you want to be too close to God, and if you want to walk with Him, and then it's a must. And then in fact, those who are writing, you must underline must. It's a must that you obey God. Maneno ni mawili hapa. One, if you want to be close, too close to God, and you want to walk with God, then you must obey God. You must obey Him.
Obedience to God is when we completely surrender to His authority. Obedience to God, I repeat, obedience to God is when we completely surrender to His authority and base our decisions and our actions on His word. Hallelujah. Hallelujah. Authority and base our decisions and our actions on His word. This means that we must act as per the word, what the word says. Neno linasema namna gani? Lazima tulielewe na lazima tutende vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Again, obedience is an act of worship. This is an act of worship. Kama unampenda Mungu, basi na the Ten Commandments lazima usifuate. And the Ten Commandments imejumulishwa na ikafanywa one, ambapo Yesu alisema love. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufungue the book of John, Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 20. Yohana 14 mstari wa 23. Yohana, that's the Gospel of John 14, 14 mstari wa 23 mpaka 24 ama mbele kidogo. Yohana mlango wa 14 mstari wake ni wa 23. Yesu akamjibu, mtu yeyote akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utakapompenda Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu watakuja na wakae ndani yako. Yesu asifiwe. Hii kumpenda Mungu ni kufanya nini? Hii kumpenda Mungu ni kutii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake linasema usiabudu miungu, maana ni yeye tu anatakikana kuabudiwa. Basi usiabudu miungu, utakuwa umetii. Bwana Yesu asifiwe. Inasema usitengeneze sanamu kwa niaba ama kwa kuiabudu, utakuwa umetii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umheshimu baba na mama, uheshimu Sabbath day, hizo vitu zote mpaka 10, alafu vile Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye mtu ambaye ametii sheria ya Mungu na amemtii ndiye Mungu, amempenda Mungu na Mungu ataingia na watakaa pamoja naye. And you know what this means. Mungu anapokuja na amekaa ndani yako, then you will be receiving all the benefits. Ama namna gani? Bwana asifiwe. Akikaa ndani yako atakuwa anakupea kila kitu unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua Mungu ni kama mzazi. Ndio maana unaona mzazi dunia hii, the way mzazi ana act hivyo ndivyo Mungu na yeye ana act. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu zingine tunaitishwa na watoto, tukiangalia tunasema hii haifai, na Mungu wetu ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mtoto wako akikwambia nipe kitu fulani, wewe unaona hii itampotesha njia, unasema sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu yuko hivyo, si eti atupendi. Kuna vitu zingine kama atatupatia, anatupenda, lakini anaangalia maisha ya baadaye, anasema mtoto wetu, mtoto wangu asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimesema hapa ya kwamba kuna vitu zingine hata Mungu angenipatia labda singekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine lazima ukose ndio ukaweze kujua kuna Mungu. Lazima mtu awe mgonjwa ndiye akaweze kujua kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So that ukaweze kumpenda zaidi na zaidi, na yeye aingie ndani yako, tembee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hautamuona, lakini utaona kwa matendo. Lakini yule shetani yeye anaona huyu Mungu mtu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu akiwa ndani yako. Angalia wana wa Israeli last time tuliangalia.
The pillar of cloud ilikuwa mbele yao, na usiku kulikuwa na moto. Hiyo ni ishara kwamba Mungu alikuwa nao. Na kama wewe mwanadamu unaweza tembea kwa macho ya nje, huwezi ukaona kama Mungu yuko na wewe, lakini wale wanaona kiroho ambao ni spirits, wale wanaona unatembea na Mungu. Unaweza kuwa umezungukwa na malaika wa Mungu, umezungukwa na moto wa Mungu, unatembea ndani ya moto. Ndio maana shetani hawezi akakufikia. Obedience and its benefits, kumtii na faida yake, kumtii Mungu na faida yake. Hiyo ndio faida kuu sana, kwa sababu dunia tuko nayo ni dunia ya vita, tunapigana vita. Ole wako ukimwacha Mungu, basi uko katika mikono ya shetani. Na unajua kwamba ukiwa katika mikononi ya shetani inamaanisha nini? Wewe hata uhai hauna. Wewe utakuwa kwamba shetani anasema hii ni mali yangu. Vile Mungu anasema dunia ni mali yangu, na shetani atakapo kumiliki kile ambacho uko nacho, anasema ni mali yangu. So anaweza kukung'oa anytime. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaenda kusema mstari wa 24, mtu yeyote anayenipenda ayashiki maneno ya sorry, mtu yeyote asiyenipenda, samahani, mtu yeyote asiyenipenda hayashiki maneno yangu, na maneno niliyowapa si yangu, bali ni ya Baba aliyenituma. Usipomtii Mungu, usipompenda Mungu, basi hautatimiza kile Biblia ambayo inasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufikia hapo, kuona obedience inamaanisha nini katika maisha yetu? We want to see the benefits of obedience. What are the benefits of obedience? Once you obey God, what are you likely to get? Siku mingi utaenda usome na usiangalie, lakini tutaangalia baadhi yao na tuangalie wale watu ambao walikuwa obedient to God na Mungu aliwafanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Number one, obedience makes us to walk with God. Obedience makes us to walk with God. Unapomtii Mungu, yani ni kufungua njia ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mzuri sana kutembea na Mungu kuliko kutembea na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mambo yake ni ya dunia hii, itaishia hapa. Alifukuzwa kutoka mbinguni na hakuna siku ataenda kuishi pale, labda kutembea vile alitembea kumshtaki nani? Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo anatembea kukushtaki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anapoona kwamba umesimama kabisa, anatembea kukushtaki. Unapofanya kitu kidogo kama hukuomba msamaha, anatembea kukushtaki. Ama pengine umeomba msamaha, yeye hakujua kama umeomba msamaha, anaenda kukushtaki. Kifika pale anasema mimi, Mungu anamwambia mimi hiyo sioni. Anasema angalia, siku fulani alitenda dhambi. Mungu anamwambia baadaye, angalia, mwana wangu alikuja akaomba msamaha, ni mweupe kama pamba. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka katika kiti cha enzi kama ana neno la kusema. Maana Biblia inasema hivi, Mungu wetu akisamehe dhambi, anasamehe na anasahau. Nilikuwa na tafakari hiyo, yaani akumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tunasamehe, lakini tunakumbuka. Mungu wetu anasema anasamehe kabisa. Ndio maana anatuambia ya kale yamepita, sasa ni kiumbe kipya. Anaanza kukuangalia kutoka hapa ukienda mbele. Ndio maana kuna toba, maombi ya toba. Ndio maana kuna wokovu. Unapokaa genuinely, Mungu anasahau yale ambayo ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Obedience makes us to walk with God. Hapa tunataka tuangalie mfano wa Enoch. Biblia inasema kwamba Enoch alitembea na Mungu and he was no more. Akufa. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa mtu ambaye alikuwa anamtii Mungu. Mungu alijivunia Enoch mpaka akawekwa kwa Biblia, akasema kwamba ni mtu alikuwa mtiifu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mstari wa mlango wa 5. Mwanzo ni Genesis, the first book of the Bible, chapter 5 verse 24. Enoch alitembea na Mungu. Tumefika. Biblia inasema 24, Enoch akatembea na Mungu kisha akatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akatoweka kwa sababu Mungu alimchukua. Kwa sababu Mungu alimchukua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akapendezwa na yeye na hakupitia njia za wanadamu. Njia ya wanadamu ni utoke mbinguni uzaliwe tena uingie kwa mavumbi. Ndio maana inasemekana from dust to dust. Kuna mahali Biblia inasema hivyo. Lakini Enoch na nani mwingine na Eliya hawakupitia hayo mambo. Hata Musa lakini anasema Mungu tu ndiye anajua mahali alimzika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hawa wawili hawakufa. Eti tunaanza kusema kaburi la Enoch ama la Eliya. Hata ukiangalia Eliya alitembea na Mungu na akatenda yale Mungu alikuwa anataka kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu ambaye alikuwa amemuogopa Mungu zaidi na alikuwa anamtii Mungu kila wakati. Mungu alipokuwa anasema left, anaingia left. Akimwambia right, anaingia right. Bwana Yesu asifiwe. Si kama saizi tunaambiwa maneno tunaanza kuuliza maswali kwanza. Mungu, kwa nini uliniambia na hukuambia fulani? Mbona unanituma niende Somali kuhubiri na kuna mwingine bali ungetuma fulani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kama Eliya aliishi wakati mgumu sana, wakati ambapo mabaale wale ambao walikuwa wanafugwa, wacha nitumie jina kufugwa, na Ahabu mke wa Ahabu ambaye Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika wakati mgumu, lakini alimshikilia Mungu mpaka ikabidi ikafika mahali ambapo akaambia Mungu, huyu mtu ameua watu wako wote, ni mimi tu. Kwa macho ya mwanadamu yeye aliona ni yeye tu, kumbe kuna wengine Mungu alikuwa amejiwekea 7,000. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea na Mungu. Kumtii Mungu, mutatembea na Mungu na yeye. Ndio maana anasema nitaingia ndani yako na nitashiriki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana Mungu aingie ndani yetu, ashiriki na sisi, tumruhusu, kwa sababu we have a choice whether tumruhusu ama tusipomruhusu. Mungu atuwekee lazima mambo yake. Ndio maana unaona wachache wameokoka. Natumia neno wachache kwa sababu wengi hawajaokoka. Ndio maana unaona unapeleka injili pale nje. Unapokutana na mtu unamwambia Yesu ni Bwana, unanena injili ndio na yeye akaweze kuokoka na kumtii Mungu. Lakini kumtii Mungu, it has to start with you and me. Bwana Yesu asifiwe. Mtiini Mungu kila wakati, haijalishi the situation ambayo uko ndani. Mungu atasema nitiini ukiwa na mali, nitiini ukiwa hauko mgonjwa, nitiini kama uko sawa sawa.
Hata katika kile kitanda unapolala, hakuna mtu atawahi kuwa mgonjwa, bado mtii Mungu. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Na mimi nasema kwamba mtii Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kushoto ama kulia, tiini Mungu kila wakati. Ipo siku ambayo atakufikia na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Enoch walked closely with God for 300 years. Miaka 300 hakumwacha Mungu. Wengine tunatembea na Mungu mwaka mmoja, tunarudi nyuma miaka 3. Halafu tunashikilia miaka 2, tunarudi nyuma miaka 3. Lakini Biblia inasema Enoch alitembea na Mungu miaka 300. Ilipofika miaka 300 Mungu akapendezwa na yeye zaidi, akasema wewe hautakufa kama mwanadamu, akamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 300 years. Na ukiangalia, he had a fellowship with God. Alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Je, hivi leo tunapoamua kumtii Mungu, tutakuwa na uhusiano mzuri na yeye? Uhusiano wako na Mungu siku ya leo uko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Twende tukajiulize hilo swali. Uhusiano wangu na Mungu uko namna gani? Umefikia kiwango cha Enoch? Umefikia kiwango cha Abrahamu? Umefikia kiwango cha Eliya? Bwana Yesu asifiwe. Ama uko katikati? Mtiini Mungu kila ufanyalo, na wewe utafanikiwa. Mimi na wewe tunahitaji mambo mengi katika dunia hii. Tunahitaji familia zetu ziwe salama, tunahitaji familia zetu zipate chakula, tunahitaji kutembea tuvae vizuri, lakini mwanzo tuanze na Mungu, kumtii Mungu. Hivyo ndivyo neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. He never experienced earthly death. Hakufa yeye. Mbona kutoka wakati wa Enoch na Eliya, wacha nitumie Eliya ndio wa mwisho, hatujawahi sikia mtu mwingine ametoweka ameenda kwa Mungu. Hivi kwamba watu waliacha kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliacha kumtii Mungu. Tuone kwamba umetembea na Mungu mpaka Mungu anakuambia siku fulani nakuja kukuchukua, kama Eliya. Tunashtukia hivi tumekusanyika, magari ya moto inatoka mbinguni, yanapepa mtu akiwa hai anaenda. Mungu abadiliki, anaweza fanya vile vile alifanya pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama alifanyia Enoch hivyo, akafanyia Eliya, mbona asikufanyie wewe? Mbona asinifanyie? Siku ya leo tunapomaliza tujue kwamba kutii ni bora zaidi, hata si kwa Mungu tu, kwa sababu hata pale kazini tunapowatii wakubwa wetu, basi na Mungu anapendezwa. Maana Biblia, kuna mahali Biblia inasema kwamba obey the authority. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamepewa mamlaka juu yetu, ukiangalia kama administration ya nchi yetu ya Kenya imeanza na rais. Ukiangalia executive, mostly ndio administration inaanza na rais, deputy, mawaziri, alafu nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho inamalizia nani? Sub chief, alafu natembea kwa village elders. Tunawatii kama ni kukecheli tu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tunaabudu tuko na mamlaka ambayo Mungu amempea kutusimamia, ambayo ni pastor, tunamtii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusipomtii tumeenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anaweza kuwa ako na mamlaka, akiona hawa watu hawanitii na akinena neno, hakika nakwambia litatendeka.
Hata rais wetu wa Kenya ako na mamlaka, akinena neno mbaya litatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio naona hata mzazi tusipomtii anene laana mbele yetu ama ndani yetu itashika. Kwanza mzazi baba, Bwana Yesu asifiwe, akinena kama amenena kitu na ako hai, chukua kitu na kimbia mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie baba, nimekuletea hii, kuna kitu ulinena. Ukiona ametoa machozi, amekukumbatia, amefanya nini, hiyo imeisha, wewe mko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kutii ni bora zaidi, si kwa Mungu tu, kwa sababu hapa duniani wazazi tumepewa ndio wana ni kama miungu midogo katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutii, tutii zaidi. Mungu anapenda tukamtii. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine ambayo ni Noa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Noa aliishi wakati mgumu sana. Huyu ndiye mtu aliishi wakati mgumu sana. Noa na yeye alitembea na Mungu na akamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliishi wakati mgumu sana, wakati ambapo watu waliasi Mungu, lakini yeye akasimama peke yake mpaka Mungu akaona utiifu wake, akamwambia sasa jenga nini? Safina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Due to Noah's obedience, his family was saved from the flood that destroyed everything. Na hii inamaanisha nini? Wewe kama mzazi, wewe kama baba ama wewe kama mama katika familia, kwa sababu uko na mamlaka, ile familia yako iko kwa mikononi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu amekupea familia ukaweze kuipeleka katika njia ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho unafanya, hii familia huenda iokolewe ama iangamizwe. Angalia Noa. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alipotembea na Mungu, familia yake iliokolewa. Kuna familia nyingine iliokolewa apart from hii ya Nuhu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Akasikiza maneno ya Mungu na Mungu akamuokoa, akaweza kupata faida ya Mungu. Nataka tuangalie the same same Genesis chapter 6 mstari wa 5 na 8. Mstari wa 5 hadi 8, sio wa 5 na 8. Chapter 6 hapo hapo tu mahali tulikuwa, unasonga hapo mbele. Mstari wa 5 mpaka 8. Na nitasoma katika Kiswahili. Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu. Mstari wa 6. Bwana akasikitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akasikitika. Hivi niulize ndugu na dada, kuna siku Mungu amesikitika kwa sababu gani ambapo ulizaliwa ama uliumbwa? Ni kosa gani ambalo ulifanya mpaka Mungu akasikitika akasema huyu na yeye mbona nilimuumba? Hivyo ndivyo alisikitika wakati wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu, yaani alisikitika kwamba he repented. Kuna ile ya Kiingereza inasema God repented. Let me see mine kama ndio hiyo. Kuna nini inasema hivyo hivyo? Yes, ni yangu. And it repented the Lord that he had made man on earth, and it grieved at his heart. Akahuzunika katika moyo wake zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalize Kiswahili.
Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani. Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko kwa sababu watu walimwacha Mungu wao na wakaenda kwa njia zao. Hivi ndivyo ilivyo mpaka saa hizi. Mungu anasikitika. Duniani wameintroduce mambo ambayo Mungu hapendi. Yale mambo yaliyomfanya Mungu kuangamiza Sodoma na Gomora ndio siku hizi sasa yanatembea vilivyo na wafichi. Nani yule alikuwa ananiambia hii barisi inaendelea, wafichi ndio walikuwa hao magei, kwa Kiswahili tunawaita namna gani? Ushoga. Siku hizi hawafichi, wako na kundi lao. Hakuna kitu Mungu anachukia zaidi kama hii. Na hiyo ndio sababu, one of the reasons ambaye aliangamiza nini? Sodoma na Gomora. Wamefikia mpaka malaika wangu nimetuma kwa Lut, wanataka kufanya mambo na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema, kwa hiyo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa disobedient, akakataa kuwa mtiifu kwa Mungu. Mwanadamu niliyemuumba kutoka kwenye uso wa dunia, akasema nitatoa kabisa, afadhali tubaki vile tulikuwa. Wanadamu na wanyama pamoja na viumbe vitambaavyo, ndege wa angani, kwa maana nasikitika kuwaumba. Lakini Noa akapata kibali machoni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Noa akapata kibali kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Kwa sababu gani tena? Kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kwa sababu gani tena? Kwa sababu alikuwa anatafuta ushauri kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani tena? Kwa sababu alimfanya Mungu kuwa kimbilio lake, akamfanya Mungu kuwa tegemeo lake, akamfanya Mungu kuwa mwokozi wake. Na Mungu akaona amenitegemea 100%, akasema huyu nitamuokoa. Inamaanisha hivi, unapomtii Mungu lazima atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile shetani alitumwa dunia hii, anakupata umesimama na Mungu, anaanza kukuongelesha hivi kwamba watoto wako leo wanaenda kulala njaa na mahindi ya mwenzako yako pale, nenda ukafune kidogo upikie watoto, kwani iko shida? Kwanza hiyo mahindi si ni ya ndugu yako? Bwana Yesu asifiwe. Alafu shetani anakuambia vyote ni vya familia, ama sivyo? Alafu unasema enyewe si baba ni mmoja, nikienda nitoe ya ndugu yangu nikuje nipikie watoto, iko shida? Shetani anakuambia hakuna shida hapo, hakuna Mungu anakuongelesha. Mungu anakuambia don't, usiende njia hiyo, ningojee, ninatoka 11 hour nitaleta kitu. Nasema wacha niende nitafutie watoto kwa kuiba. Haujamtii Mungu. Ndio maana kama Wakristo tunahitaji discernment. We need to discern the kind of voices ambazo tunasikia. Hii imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi shetani ametuongelesha tunasema ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia watoto wako wanakufa. Kuna kuku ya jirani pale ama ng'ombe ama nini, ende ukamue. Badala ya kuuliza ndugu yako ama dada yako, unaenda unafanya kitu yako. Uhusiano wa Mungu inakatika. Shetani ni mtu wa kuchukua opportunity It's an opportunity. Labda nitumie hilo neno. Anaangalia katikati. Wakati uko katika njia panda, hauna lolote. Kitu ya kwanza, watoto wamefukuzwa shule. Kitu ya pili, hawana food wanakula. Kitu ya tatu, haujalipa nyumba. Kitu ya nne, pale kazini, mambo anakuletea yote kwa pamoja. Mungu anakuambia, mwanangu, usijali, niko na wewe, niko na wewe. Unasema uko na mimi namna gani? Alafu shetani anaingia. Bwana Yesu asifiwe. So we have to, lazima tuwe na discernment ambayo ya kudiscern kwamba hii sauti si ya Mungu, hii nitamtii ama sitamtii. The moment umeanza kutii yule shetani, hivyo ndivyo tumemalizana na Mungu. Mungu apendi. God apendi kuwa compared na kiumbe chochote. Bwana shetani ni kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumtii Mungu kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba vitu zote ziliharibiwa na maji kwa sababu ya nini? Ya kutotii Mungu. Ya kutotii Mungu. Hii mambo yote tunajifunza siku ya mwisho. Unaweza kufa today, tuseme ameenda kwa Mungu. Hakuna mtu ajuaye, ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine tutaenda pale tuseme muweke mahali pema peponi, kumbe ako mahali pabaya peponi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunashangilia, tunafikiria fulani alifika kwa Baba, kumbe hakufika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha, wakati wa kujitayarisha ni saizi, wakati wa kumtii Mungu ni saizi. Bwana Yesu asifiwe. Hamuna wakati mwingine ambayo imebaki ya mwanadamu kumtii Mungu, hamuna, ni saizi. Na Mungu anapoona kwamba umeanza kumtii, basi anakusongezea zaidi na zaidi, na mwishowe utaokolewa na familia yako. Usipomtii Mungu, familia yako itajuaje kwamba unawapeleka mahali pazuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Noa mwenyewe akapata kibali mbele ya Mungu kwa sababu ya utiifu na akaokolewa na familia yake, ambapo alikuwa ameishi wakati mgumu sana. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwake, lakini he made a good decision. He lived in dark times where evil had grown on earth, which made God to be sorry to have made humanity. Also the story of Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anamuita Abrahamu rafiki yake. Tuliona wakati mwingine. Also the story of Abraham sacrificing Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumtii Mungu, kutoa mwana wake pekee. Mungu alikuwa anamjaribu. Hakika hapa sasa Mungu alikuwa anamjaribu. Akamwambia huyu amepata mtoto baada ya miaka 100 na nilimwahidi miaka 75 akiwa 75, na sasa nataka nimjaribu huyu mtoto nimempea, atanipea. Nimeuliza hapa mara mingi, ukiwa ni wewe ungepeana huyo mtoto? Kitu ya kwanza Wakristo wa siku hizi wangeuliza, Mungu, kondoo hawako? Bwana Yesu asifiwe. Ungemwambia Mungu hivi, pale malishoni niko na kondoo 100, nitakutolea wote. Niko na ng'ombe 200, nitakupea wote. Niko na ngamia 2,000 na kila kitu nakupea, lakini acha huyu mtoto wangu. Biblia haya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Abraham never asked any question. Hakuuliza swali. Tunachuacha hakuuliza swali. Alibeba mtoto wake, akabeba kisu, akabeba na nini? Akabeba na kuni. Akaambia mfanyikazi wake, nibebee twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhabihu iko wapi?
Mtoto wake, na mtoto wake ajui. Mtoto anamuuliza, baba, kuni tuko nazo, tumeacha kondoo nyumbani. Tunaenda kutoa nini? Anamwambia God will do what? Mtu wa imani, God will provide. Ndani yake akijua kwamba wewe naenda kukukata kichwa. Tutafikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na mtoto mmoja? Sisi tumebarikiwa, tuko na moja tu. Nilikuwa nataka nijue nani ako na mmoja nimuulize, can you? Lakini ilikuwa inadhihirisha maneno ama jambo ambalo litatokea baada ya miaka mingi, ambayo ni Yesu Kristo sasa. Bwana asifiwe. Wakabeba wakaenda mahali wanaenda kutoa dhabihu. Kufika pale akaambia mfanyikazi, ningojee hapa, sisi na mwanangu tuende, sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Wewe ngojea tu hapa, hautakikani kujua maneno mengine. Sisi na Bwana tuende. Kufika pale Mungu alikuwa na yeye, akashika mtoto akafunga. Mnaweza fikiria mtoto hakuwa analia? Mtoto lazima aliuliza, daddy, mimi pekee ndio unataka kuniua tena? Na vile ulikuwa unasema unanipenda, na vile ulikuwa unasema vile Mungu anasema kupitia kwangu ama kwako dunia itajaa. Sasa na ukiniua leo, maandiko yatatimia. Abrahamu akasema, ninamtii Mungu, hakika leo utakufa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hakika leo utakufa. Ni kwa nini Abrahamu alikuwa anafanya hii mambo yote? Ni kwa kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kumtii Mungu. Alipomfunga na kuinua kisu, Mungu akasema, "Ee Abrahamu, wacha." Vile Mungu alitoa sauti, sauti iliteremka na nini? Na kondoo, mwana kondoo. Akamwambia usifanye hivyo. Ama pengine mwana kondoo alikuwa, lakini alikuwa amefungwa macho. Akamwambia angalia kando, angalia mwana kondoo. Akamchinja Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui hivyo? Naona watu wameshtuka sana. Mwana kondoo amegeuka kuwa Yesu tena. Kwani Yesu anaitwa gani? Mwana kondoo akatoa sacrifice, na hivyo ndivyo alikufa pale msalabani. Wakarudi na mtoto, wakapatana na mfanyikazi, wakamwambia tumemaliza, tukae. Ndio maana unasikia Abrahamu kwa Biblia, kwa sababu alimtii Mungu. Wapenda tumtii Mungu na mambo yake yote. Hii dunia tunapita, hii dunia tunapita. Kama Biblia imekwambia mambo fulani stop, then you stop. Hakika iko siku ambayo tutalia if we cannot obey God, not only by receiving his benefits, but at the end of the day, remember last week tulijifundisha nini? Not last week, the other one, consuming fire. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anatungojea, not only the benefits tutakosa ama tupate kidogo, kwa sababu Mungu anapenda mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo mtaipata katika Genesis chapter 6 verse 6 ambayo I think tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. No, not chapter 6 verse 6. The chapter 22 verse 1 to 9. Chapter 22 verse 1 to 9. Alafu chapter 12, sitaki tuende tusome, nataka tuende haraka. Alafu chapter 12 verse 1 to 4. Tusome hiyo chapter 12 verse 1 to 4.
Alafu inasema kwamba Abrahamu alimtii Mungu tena, akatoka katika nchi ambayo alikuwa anaishi, akapelekwa kwa nchi ambayo hajui, kwa kutii Mungu, sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 12 verse 1 to 4. Biblia inasema, tasoma kwa Kiswahili. Bwana akawa amemwambia Abrahamu, ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nitawabariki wale wanaokubariki, na yeyote akulaanie nitamlaani, na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Mstari wa 4. Hivyo Abrahamu akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Lot akaondoka pamoja naye. Wakati Abrahamu alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75. Bwana akamwambia ondoka. Hapa tena hakuna mahali tumeona Abrahamu aliuliza maswali. Kuna kitu nataka kuambia, kuuliza uliza maswali mingi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuambia hivi, unaenda safari, usipitie hii njia, pitia hii. Unasema Mungu ni kwa nini? Na unajua hii njia ndio rahisi, hii ambayo unapitishia ni refu. Kumbuka Biblia inasema hivi, wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu aliamua asiwapitie pitishie ile njia ilikuwa rahisi kufika, akawapitishia kwa njia refu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Unauliza maswali ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anajuaye mambo yote, ameona mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unauliza maswali why? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuambia usiende mahali fulani, alafu unakataa, unasema ni kwa nini nisiende? You start asking questions. Roho Mtakatifu atakuwa ameona mbele. Kuna mambo mengine asubuhi nimewapea nini mfano wangu. Huyu mtu kama hakuwa ameokoka, ilibidi aokoke. Ndege ilikufa, ilianguka na watu wote wakafa. Akaanza kulia pale kwa kitanda, akaanza kuambia Mungu, hivi ndivyo unavyonipenda? Hivi ndivyo unavyonipenda? Kila mtu anapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ulikuwa uanze uende safari, ilipofika the last minute ukawa mgonjwa, ukamlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukamlaumu nani? Mungu. Mungu alikuwa anajua na anajuanga, ukitoka hapa utapata gari fulani, utapita njia gani, na akaona mitego ya Ibilisi. Maana Biblia inasema shetani huwekea watu wa Mungu mitego. Basi akamwambia huyu, nikimwambia siende ni kichwa ngumu kidogo, awe mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. In everything give thanks. Hallelujah. Hallelujah. Number 2, when we are obedient, we will be blessed. Tutabarikiwa. Tukiwa obedient to God, sisi tutabarikiwa. Baraka zitatufuata zaidi na zaidi na zaidi. Tutabarikiwa kila mahali. Ndio maana Biblia ikasema hivi, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Ni kwa nini? Kwa kumtii Mungu. Ni wale wamemtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inaanza kusema, na tuende kusoma hiyo. Kitabu cha nimeona nimeiandika hapa. Deuteronomy 28 from verse 1 to 14. Tushasoma mara mbili. Baada ya Mungu kuambia mambo fulani kwamba mtiini sheria hii na munitii mimi, basi akawaambia hizi baraka zitawafuata.
Mtabarikiwa mwingiapo na mtabarikiwa mtokapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msipotii mtalaaniwa mwingiapo na mtalaaniwa mtokapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia ikasema mtabarikiwa mjini na mtabarikiwa mashambani mtakapomtii Mungu. Lakini mkikataa kumtii Mungu mtalaaniwa mjini na mtalaaniwa mashambani. Hapa hutapata baraka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mbele akawaambia, mkitii neno langu na munipende na munifuate, basi hata mahali ambapo mtakanyaga mtachukua, mtanyakua. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyayo zenu mtaenda nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anataka mahali umekanyaga, hata ile udongo atoe apeleke kwenda kufanyia kazi mbaya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema mahali popote mtakanyaga, mtanyakua, you will possess. Lakini msipomtii Mungu, basi mahali mtakanyaga mtanyakua, maana hamuna mamlaka. Mtu yeyote anamtii Mungu ako na mamlaka, na hii mamlaka ni ile tulipewa katika Genesis wakati wa Adamu, akaambiwa nimekupea mamlaka kwa vilivyo majini, vilivyo angani na vilivyo ardhini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale mamlaka tusipomtii Mungu hatutakuwa nayo. Ndio maana wakati Yesu alikuja tena akasema nimewapea mamlaka, akaongezea mamlaka mengine. Kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19. Akasema nimewapea mamlaka. Wanaopewa haya mamlaka si wengine, ni wale wanamtii Mungu. Na usiseme unamtii Mungu na usitii wale wakubwa ambao juu yako, hapo nao utakuwa umekosea. Biblia inasema usipompenda jirani yako ambaye unamuona, itakuwaje useme unampenda Mungu ambaye utawahi muona? Ni ngumu. It starts from your neighbor. Umpende kwanza, halafu umpende Mungu, halafu jipende kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo hatuendi kusoma, na alafu andike Joshua chapter 1 verse 8. Hiyo hatuendi kusoma, tumesoma mara mingi hizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnajua kwamba Joshua aliambiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani ajui Joshua aliambiwa nini? Chapter 1 verse 8, wakati Mungu alikuwa anamuongelesha sasa to take over the children of Israel from Moses kwenda nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tumeisoma mara mingi, naomba tuisome Isaya. Isaya chapter 1. Isaya mlango wa kwanza. Isaya mlango wa kwanza. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19 na 20. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19 na 20. Biblia inasema hivi, nisome kwa Kiswahili. Kama mkikubali na kutii, hili ni neno la Mungu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Si neno langu, ni neno la Mungu. Mtakula mema ya wapi? Ya nchi. Lakini kama hamtakubali na kutii, tusome mstari wa 20. Lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena. Mtaangamizwa kwa upanga, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena. Kiingereza inasema hivi, if you be willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured with the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Chagua leo kumtii Mungu na upate mema ya nchi. Lakini ukichagua kutomtii Mungu, basi utapigwa kwa upanga, na siku ya mwisho utarushwa katika ule moto ambao hauzimiki. Hapo kitambo niliwaambia mwingine ambaye alikuwa anahubiriwa, anasema kwamba siku ya mwisho kutakuwa na moto ambao utachoma watu. Yeye akafikiria ni moto ule umewashwa na wanadamu. Akasema, dunia mzima tuko millions, sasa tuko bilioni 7 na kitu kama sijakosea. Huo moto ukiwashwa, tunakimbia sisi wote tuingie ndani. By the time tufike ng'ambo ile ya moto, tutakuwa tumeizima. Akili za mwanadamu. Utazima moto wa Mungu namna gani wewe? Hata Mungu atatuambia huyu moto itakuja dunia namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye amesema atachoma dunia yote na kila kitu, lakini walio wake atawanyakua. Atawanyakua. Hata saizi Mungu anafanyanga hivyo. Ukiwa katikati ya maovu, vile alitoa Noa, vile alitoa Lot, Bwana Yesu asifiwe, hivyo ndivyo atakutoa hata wewe. Si wakati wa mwisho tu, hata saizi anatutoanga katikati ya meno ya simba, ambapo shetani anapoleta makucha yake anatutoa katikati. Lakini wanadamu sometimes hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Tumtii Mungu. Haleluya. Jeremiah 7:28 hiyo tumesoma. Nataka tusome Yohana 14 mstari wa 21. Siko mbali, naomba mnivumilie, namaliza. Yohana 14:21. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote mwenye amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye. Tena kitu kingine ya kumtii Mungu ni upendo. Unaposhika ile zile amri zake na kuzitii, basi wewe unampenda Mungu. Na kumpenda Mungu lazima uonyeshane hata katika wanadamu wajue kwamba huyu anampenda Mungu. Si kuropoka tu maneno yoyote ambayo wanasema, kwani kuna Mungu hapa? Mungu wetu anaonekana kwa matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu huonekana kwa matendo yetu. Kwa wanadamu, lakini wanadamu kujua kwamba uko na Mungu ni kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee kusoma. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mungu atakapojidhihirisha kwako, basi mambo mengi na tutapata. Kuna mambo tunaombea mengi. Tuombe kwamba Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu kila wakati tunapofanya maombi. Tuombe Mungu jidhihirishe katika maisha yetu kwanza. Hivyo kwamba kama ni karo ya shule tunaombea, basi na Mungu ataileta. Hivyo kwamba kama ni chakula Mungu ataleta. Hivyo kwamba ni kama vitu zingine, basi na Mungu ataleta. Lakini la maana Mungu atajidhihirisha kwako, basi na tuombe kwamba Mungu ajidhihirishe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya nini? Kwa kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, obedience brings joy. Obedience brings joy. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapomtii Mungu unakuwa ni mtu wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba the joy of the Lord is our strength, kwamba anapoingia ndani yako, anapofurahishwa na matendo yako, basi tunatiwa nguvu, tunatiwa nguvu. Kwa hivyo tumfanye Mungu kwa kutii neno lake, tukampendeze Mungu. Wapendwa, tuache kupendeza shetani kila wakati. Mara mingi tumempendeza yule shetani, na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hapendi hata kidogo.
Acha niwaambie, Mungu anapenda kupendezwa na wanadamu ambao aliumba. Ndio maana shetani alipofika katika pale kiti cha enzi huko mbinguni kusema mambo ya Ayubu, Mungu alimwambia, umeona mtumishi wangu yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo tutasoma Psalms 119 verse 2. Psalms 119 verse 2. Alafu tusome Psalms 112 verse 1. Psalms 112 verse 1. Psalms 112 verse 1. Nisome hiyo 112 verse 1 inasema, Praise you the Lord. Blessed is the man that fears the Lord, that delights greatly in his commandments. Anayefurahia sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema kwamba that man fears the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Anayemwogopa Mungu. Na huwezi ukamwogopa Mungu bila kutii sheria yake. Haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani kumwogopa Mungu bila kutii sheria yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapomwogopa Mungu kwa njia nyingine unampenda. Kumwogopa Mungu na kumpenda Mungu na kutii, hizi vitu zinaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisome hiyo 119 haraka haraka. Naona watu wameanza kuchoka. Niko karibu kumaliza, nimebakisha mbili peke yake. 119 tumesema verse 2. Blessed are they that keep his testimonies, that seek him with the whole heart. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtaenda kusoma hiyo. Number 4, obedience to God demonstrates faith. Obedience to God demonstrates faith. First John chapter 2, 3 and 6. First John chapter 2, 3 and 6. Ukiona nikitembea tembea haraka haraka, nimeona moods za watu. Watu wameanza ku switch off. People are switching off. Bwana Yesu asifiwe. Don't switch off na usilale katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Don't switch off. Hii siku yote ni ya Mungu. Ingekuwa ni hapa muziki ama maanguli ama nini, hakuna Mungu mtu angekuwa ametoka na mambo ya Mungu ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wa Mungu wameokoka walikuwa wanaenda night clubs mpaka che asubuhi, unadansia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka ya sijui ni yule Michael Jackson ama nani, unadansia shetani. Hakuna kudansia Mungu bana. Bwana Yesu asifiwe. Na mapepo yanatoka kuzimu yanapiga dansi na nyinyi, lakini hamwezi ona. Sisi tulinyimwa macho ya ndani. Wacha niwaambie ni ukweli, anything ambayo si ya Mungu, Mungu hayupo hapo. Na kama Mungu hayupo, shetani yupo. Na kama Mungu yuko, shetani hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu yuko hapa, shetani hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo clubs kama hakuna Mungu, shetani yuko pale, ana dominate. Anasema sasa ni wakati wa kubariki sasa. Anabariki mapepo. Pepo la uchawi ingia. Pepo la nini ingia. Si kama kanisa. Kanisa Mungu akibariki anabariki kabisa, anasema malaika wa Mungu wanaenda wanatenda kazi. Hii nimewambia ni ukweli. Kulikuwa na testimony sijui ya kitambo sijui ni lini. Mtu alionyeshwa kwa club usiku wa manane, mmefika climax sasa, kafunguliwa macho. Sijui alipelekwa, sijui kama ni pastor alituambia, sijui alipelekwa, nakumbuka hiyo story. Sijui ni Mungu alimpeleka akamfikisha pale, akamwambia fungua macho, akamfungua macho ya ndani. Aliona mapepo yanadansi kama vichwa zinaangalia chini. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yako ndani ya watu, mapepo. Hiyo inamaanisha nini? Wakati tunamdansia Mungu hapa, malaika yako wako, kwa sababu chochote shetani anafanya, anafanya kulingana na vile Mungu anafanya.
Mungu akituma malaika, yeye hutuma mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema upone, yeye anasema usipo, anatuma pepo la kukufanya ugue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes tuna avoid hizo vitu tukwenda pale. Bwana asifiwe. Hallelujah. Obedience to God demonstrates First John 2 chapter 3 6. Nani amefika pale? Ah, sorry, First John chapter 2 3 to 6. Alafu andika ya pili ambayo siendi kusoma ni Hebrews 11 6 and 8. Hebrews 11 6 and 8. Hiyo sitasoma, acha tu Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 3 mpaka 6. Tasoma kwa lugha ya Kiingereza, hiyo ndio nimefungua. Chapter 2 verse 3 to 6. And hereby we do know that we know him if we keep his commandments. We do know that we know him if we keep his commandments. Chapter verse 4. He that says, I know him and keeps not his commandments is a liar, and the truth is not in him. Because our Lord Jesus Christ is the truth. And if you say that unampenda na umpendi, unamuomba na umuogopi, basi wewe hauna kweli ndani yako. Na kweli ni nani? Ni Yesu. Biblia inasema mimi ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. 5. But who keeps his word, in him verily is the love of God perfected. Hereby know we that we are in him. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho 6. He that says he abides in him ought himself also so to walk even as he walked. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ya mwisho. Disobedience leads to sin and death. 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 Nimerudia hiyo kwa sababu kama utapata baraka zote ambazo tumenena, basi utapata kifo. Inaweza kuwa kifo ya kawaida hii, mtu anakufa na tunamzika, ama iwe kifo ya ile siku ya mwisho. Haleluya! Ni kifo gani ambayo ni ya muhimu wanadamu? Kufa musikisi.
Siku ya mwisho. Siku ya mwisho.
Ni kifo gani ya muhimu kwa hizo mbili nimenena?
Siku ya mwisho. Siku ya mwisho.
Pastor, wewe umesikia? Kanisa yote hakuna mtu amesikia. Kumbe am I talking to myself? Eh?
Siku ya mwisho.
Nimesema vifo mbili. Okay, wacha nirudie. Kwa statement yangu before niulize swali, nikasema hii inajumuisha kama utapata baraka zote ambazo tumesoma, basi utapata kifo. Na nikasema kifo inaweza kuwa kifo ya kusikwa, ya kufa na usiku hapa, ama kifo ya siku ile ya mwisho. Na nikauliza ni kifo gani ni ya muhimu?
Ya mwisho.
Ile ya siku ya mwisho. Kwa sababu unaweza kuwa na Mungu ndio, lakini kwa kutotii mambo fulani utakufa mapema na uingie kwa Mungu siku ya mwisho. Unaweza kufa mapema kwa kutotii mambo fulani, na ile siku ya mwisho nayo spiritually you are dead, ambayo unangojea moto. Moto. Moto iko. Watoto mmesikia? Iko moto inakaa. Kama mshachomwa kidogo tu hivi, mtu akaruka nyumba mzima akiweka ndani ya maji, ushachomwa. Ukiweka ndani ya maji unasikia ndio inakuwa kali zaidi. Nani amewahi choma na akaweka ndani ya maji? Maji haipoeshi. Maji inapoesha hizi machuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unachomeka, ndio unasikia okay, itapoesha, lakini kuna kale ka uchungu unasikia. Na sasa niwaulize wapendwa, ni ile siku ya mwisho Moto wa Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Mtu ambaye aliona, alifanya hizi vitu tunaona. Simuisti mtu, Mungu ambaye alifanya hizi vitu tunaona. Hiyo ndio moto tunatarajia. Tumtii Mungu na tufike mbinguni. Haya, Romans 5:19. Romans ni Warumi mstari wa mlango wa 5 mstari wa 19. Hiyo ndio ya mwisho. Romans 5:19, nisome kwa Kiingereza, nisome katika lugha ya Kiungenge. For as by one man's disobedience, for as by one man's disobedience. And I think hapa tunaongea juu ya Adamu. Ndiye alileta dhambi dunia hii. Sidhani kama kuna mwingine. Haleluya. Yes. Kama si Adamu mniambie. Hebu nione ya Kiswahili before nimalize hiyo. Kwa maana kama vile kwa kutotii kwa yule mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi. Kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua Adamu alifanya nini? Mbona tunasema Biblia inasema dhambi ya Adamu na isemi dhambi ya Eve? Hawa. Mbona isemi dhambi ya Hawa? Mbona inasema dhambi ya Adamu?
Yeye ndiye aliambiwa, si Hawa.
Exactly. Yeye ndiye aliambiwa. Wakati Mungu alikuwa anaambia Adamu hii mambo yote, Hawa hakuwa. Alimwambia ile mti ya katikati, mwanadamu usithubutu kugusa. Hawa hakuwa. Hiyo inaingia sasa. Unapopewa watoto kuna yale mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yale mambo ambayo Mungu angetaka ufundishe familia yako. Watoto hawakuambiwa, ni wewe umeambiwa. Halafu itakuwaje wache watoto wapotee? Inasema Adamu kwa sababu yeye ndiye Mungu aliongelesha. Na kama mwanadamu mwanamke alikosea, basi angemwambia sitakutii wewe, nitamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafananisha hii na Abrahamu na mtoto wake. Abrahamu hakumtii nani? Mtoto. Hakumtii mtoto, hakuheshimu mtoto, hakumuogopa mtoto. Alimuogopa ni yule ambaye amempea mtoto. Adamu akamuogopa mke wake, akamtii mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na akampenda mke wake zaidi kuliko kupenda Mungu. Basi dhambi na ikaingia duniani. Angemwambia mimi siwezi na sitakula na katae, Mungu angefanya mpango yake. Kwanza labda angemuua mwanadamu, ama Mungu ajidhihirishe kwa njia nyingine, aseme hakika umefanya mzuri, basi ambia mke wako amekosea, mimi ni Mungu wa kusamehe, basi angesamehewa. Lakini yeye akakataa kumtii Mungu, akatii mke wake. Kwa sababu gani? Shetani kupitia kwa mke wake alianza kumpea vitisho, labda nitaenda nijiue, labda unipendi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo hata wanawake wa siku hizi wanaambia mabwana zao, labda unipendi wewe, labda ufanye nini. Yule mwanamke wa kwanza ndiye wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na yule Adamu ndiye wa siku hizi. Hakuna difference. Sisi wote tuko na, ndio maana tunaitwa mwana wa, kama mimi mwana wa pili. Unaona?
Mwana wa Adamu, binti wa Adamu. So ile damu ya Adamu iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ametupea Biblia hii. Wakati huo sidhani kama ulikuwa na maandiko. Mungu alikuwa anamnenea, walikuwa wanakutana anamtembelea, anamnenea, akamwambia maagizo fulani, kama vile sisi tumeambiwa hata kwa Biblia siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwanamke anakuja anasema, kama hutaacha kumwabudu huyu Mungu wako, basi mimi nakutoa kwa maisha yako. Mimi najua. Utamuogopa nani? Lakini unampenda mke wako kabisa. Some decisions zinahitaji msimamo kali sana kumake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ni vitisho, hata jiwe na akijua ni sasa shauri yake. Lakini mwambie hii, mimi mambo ya Mungu sitawacha. Kuna wengi wametolewa kwa wokovu kwa kumsikiza bwanake ama mke wake. Nafasi ya Mungu iko wapi hapo? Unapomsikiza mwanadamu, nafasi ya Mungu iko wapi? Sisemi msisikize mabibi zenu ama mabwana zenu. Msikize, ukiona anapotea mkalishe, mwambie hivi ndivyo ilivyo. Akikataa, wewe ni Mungu aokoaye. Bwana Yesu asifiwe. Niona mhubiri mmoja alisema kwamba nimeambia sijui ni watu waache kukunywa pombe ama waache kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Smoke. Kama hamtakataa mimi si Mungu. Kama hamtaokoka mimi si Mungu, nenda huko. Mimi mhubiri na yeye ni funny sana. Akamwambia nenda. Nenda mkafukufie huko na mtakufa. Watoto wa nyoka nyinyi. Lakini hakuambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. But hivyo ndivyo inamaanisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nasoma nikaachia njia. Tulikuwa wapi? Mstari wa 19. 19 iko wapi? For by one man's disobedience many were made sinners. So by the obedience of one shall many be made righteous. The reason as to why nilijua huyu ni Yesu, kwa sababu Biblia yangu hiyo one imeanza na capital letter. Ni ya nani tena imeanza na capital letter? One. Ni Biblia ya nani imeanza na capital letter? Hiyo one, number one, one.
M hiyo ndio capital letter M.
M ndio capital letter.
Y Y.
Oh my. Good, even that one is okay. Kwa sababu mimi haina M, obedience of one. One ikawa na capital letter. Automatically inamaanisha nani? Yesu Kristo. Baada ya dhambi pale katika shamba la Eden, basi tena tukapata kuokolewa pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii inamaanisha kwamba tusipomtii Mungu, basi ipo siku tutakufa, tutalaaniwa, kwa sababu baada ya Adamu kukula lile tunda walipata laana. Unajua wako wanalima, wako wanajienjoy tu matunda, unatembea tu unachuna, hakuna kuosha. Shamba la Eden very holy, unakula matunda. Hebu angalia hiyo picha, piga picha huko, cha cha, eh? Kila aina ya tunda unakaa tu. Ile kazi alifanya ni kazi gani? Ni kudemu nini? Wanyama na ndege na nini. Hiyo ingine alikuwa anakaa anakula tu, lakini kutoka hapo ikaambiwa sasa lazima ukule kwa jasho. Laana. Sio tusipomtii Mungu, even before the last days tutapata laana. Akaileta dhambi duniani kwa kutotii. Mwanamke ambaye amepatiwa baada ya sheria anakuja kugeuza mawazo yake. Fikiria vile alianguka akaona mwanamke akasema anapendeza.
Na hii ya kupendeza ndio ilifanya akatii mwanamke. Kwani unafikiria nini? Ni hiyo tu. Alisema, nyama ya nyama yangu na anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo alikumbuka, anasema, huyu anapendeza na ananifanana, sasa na atoke nibaki na wanyama. Akasema wacha nikule tunda bana. Akamsahau Mungu wake, akakula tunda. Ni mambo mangapi shetani amekaribia kwako na ukaingia kwa shimo ama kwa mtego wake? Siku ya leo tumtii Mungu tunapofikia mitego ya ibilisi ambaye ametufanyia ama ametuwekea. Tujue msimamo wa Mungu hapa ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Tujue msimamo wa Mungu hapa ni nini. Tuachane na haya mambo, tumtii Mungu. Enoku alitembea na Mungu mpaka akatoweka. In fact, ya Kiingereza inasema he was no more. Yes, he was no more. We don't know alienda wapi. Mungu alimchukua kisiri. Inamaanisha unapotembea na Mungu atakuchukua kisiri bila yeyote kujua, na ako na uwezo wa kukuchukua kama Eliya na yeye. Tena ako na uwezo siku ya mwisho kukuchukua, kukufufua kama vile Yesu alifufuka, basi na muende kukutana na yeye Mungu. Haleluya. Kumtii Mungu ni kutengeneza njia ya kwenda mbinguni. Kutomtii Mungu ni kutengeneza njia ya kwenda kuzimu. Hiyo iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Chagueni leo utamtii nani? Bwana Yesu asifiwe. Heri wamtii Mungu, watakula mema ya nchi, watakula mema ya nchi, na siku ya mwisho watafika mbinguni. Tusimame katika jina la Yesu. Mtiini Mungu. Mungu ni upendo wapendwa. Usije ukamsahau Muumba wako. Tengeneza familia yako wamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni ukweli, kama ni vizuri unaomba pamoja before muende kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuamka asubuhi, familia mingi ni vigumu kuomba pamoja, kwa sababu unapata mwingine ameamka masaa fulani. Kama mimi niamke saa 9, siwezi enda kuamsha watoto. Hiyo nayo si mzuri kwa Mungu kama mke wangu. Ati we bana.